Kikao kisichokuwa na tija cha Baraza la Usalama. Marekani yapinga usitishaji mapigano Gaza. Jumatano, Baraza la Usalama la Umoja Mataifa lilikataa tena azimio la kusitisha mapigano huko Gaza kufuatia upinzani wa Marekani. Marekani ilipinga azimio lililopendekezwa kwa Baraza la Usalama na Brazil lililotaka kusitishwa mapigano ili kufikishwa misaada ya kibinadamu Gaza. Azimio hili lilikuwa na kura 12 za ndio, na nchi mbili za Uingereza na Russia hazikupiga kura azimio hilo lililopendekezwa na Brazil. Halikuashiria utawala wa Kizayuni kulenga maeneo ya umma, hospitali na shule katika mashambulizi yake. Hivyo Russia ikajiepusha kuiunga mkono Marekani, ilitumia haki yake ya kura ya turufu kulipinga azimio hilo. Kwa hiyo azimio hilo halikupitishwa na kiutendaji kikao cha Baraza la Usalama kikamalizika bila natija yoyote. Kura ya turufu ya Marekani dhidi ya azimio la Baraza la Usalama kuhusu Gaza imekabiliwa tena na radiamali kali kutoka kwa mataifa mawili ya kimataifa washindani wa nchi hiyo, yaani Russia na China. Russia ilisema kupitia taarifa ya kukosoa vikali hatua hiyo ya Marekani, barakoa zimeondolewa. Mwakilishi wa kudumu wa Russia katika Umoja wa Mataifa Vassily Nebenzia amesema Russia inasikitishwa na suala kuwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepoteza fursa kwa kutopitisha azimio la Moscow kuhusu Gaza siku ya Jumatatu na kupelekea watu zaidi kuuawa. Zhang Jun, mwakilishi wa China katika Umoja wa Mataifa, pia amesema kura ya turufu ya Marekani dhidi ya azimio lililopendekezwa na Brazil kwa ajili ya kusitishwa mzozo kati ya utawala wa Israeli na Hamas katika Baraza la Usalama haikubaliki. Awali Marekani na waitifaki wake wa Magharibi walipinga azimio lililopendekezwa na Russia la usitishaji vita huko Gaza siku ya Jumatatu, na hivyo kuuandalia utawala wa Kizayuni uwanja wa kuendelea kuishambulia Gaza na kuwaua wananchi wasiokuwa na hatia wa Palestina. Nchi hizi zilidai kuwa hazitapiga kura kwa azimio lililopendekezwa na Russia kutokana na kuwa halikuunga mkono haki ya kujilinda utawala wa Kizayuni na Hamas haikulaaniwa kwa mashambulizi yake. Nukta muhimu ni kwamba Marekani, Uingereza na Ufaransa zikiwa wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kutoka Muungano wa Magharibi ziliazimia kutopitisha azimio la kusitishwa mashambulizi dhidi ya Gaza kwa kuzingatia uungaji mkono wao wa pande zote kwa utawala wa Kizayuni. Wakati huo huo, nchi hizo hazipendekezi azimio au kutoa pendekezo lolote la usitishaji vita au kusimamisha mashambulizi ya utawala wa Kizayuni, na hata katika kikao cha Jumatano hazikuwa tayari kuchukua hatua yoyote katika uwanja huo. Riyad Mansour, balozi wa Palestina katika Umoja wa Mataifa, amesema katika kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba baraza hilo limeshindwa kuchukua hatua zozote ili kusimamisha mauaji ya kinyama yanayofanywa na utawala wa Kizayuni dhidi ya wananchi madhulumu wa Palestina. Hayo yanajiri licha kwamba mashambulizi ya utawala wa Kizayuni dhidi ya Gaza yameongezeka katika siku za hivi karibuni katika kukabiliana na kufedheheshwa kwake kijeshi, kiusalama na kijasusi na wanamukawama wa Palestina katika operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa. Tel Aviv imelenga miundombinu muhimu ya makazi ya ukanda wa Gaza kwa mashambulizi yake ya kinyama. Jumanne jioni, utawala wa Kizayuni ulilenga kwa maksudi hospitali ya Kibaptisti huko Gaza katika jinai ya kivita, na kwa mujibu wa ripoti, takriban watu 1000 ambao wengi wao walikuwa watoto na wanawake waliuawa shahidi. Wakati huo huo, licha ya jinai kubwa mno zinazofanywa na utawala wa Kizayuni, lakini katika safari yake ya karibuni katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu za Palestina, Rais Joe Biden wa Marekani amesisitiza juu ya kuendelea kuongeza misaada yake ya kijeshi kwa Tel Aviv. Katika siku za hivi karibuni, Biden amekuwa akikariri ahadi na uungaji mkono wa nchi yake kwa utawala wa Kizayuni licha ya kushambuliwa kwa mabomu ya ukanda wa Gaza, na kusema kuwa misaada hiyo kwa Israeli ina uungaji mkono mkubwa wa mirengo yote miwili ya kisiasa katika bunge la Marekani. Ameongeza kuwa anatathmini kifurushi kipya cha msaada wa kijeshi cha dola bilioni 100 cha nchi hiyo kwa Israeli na Ukraine. Iwapo bunge la Congress litaidhinisha msaada huo wa kijeshi kwa Israeli, utawala huo utakuwa mpokeaji wa pili mkubwa wa msaada wa kijeshi wa Marekani. Taarifa zilizochapishwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani zinaonyesha kuwa Israeli ilipokea msaada wa zaidi ya dola bilioni 63 kuanzia mwaka 2001 hadi 2023. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, idadi ya Wapalestina waliouawa huko Gaza imepindukia 3500.
Wizara ya Afya Palestina imetangaza kuwa zaidi ya Wapalestina 3500 wameuawa shahidi na wengine zaidi ya 13,000 kujeruhiwa kutokana na hujuma na mashambulio ya utawala wa Kizayuni wa Israeli katika ukanda wa Gaza. Wizara ya Afya Palestina imetangaza kuwa Wapalestina wasiopungua 3785 wameuawa na wengine zaidi ya 13,000 kujeruhiwa katika ukanda wa Gaza tangu kuanza kwa uvamizi wa utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza ambao umekuwa ukiendelea kwa siku 13. Wizara ya Afya ya Palestina imeongeza kuwa utawala wa Kizayuni hadi sasa umetahadharisha kuhusu kuhamisha hospitali 24 za Gaza, ikiwemo hospitali ya Al-Shafa. Wakati huo huo, juzi usiku utawala wa Kizayuni wa Israeli ulifanya jinai isiyo na kifani kwa kushambulia hospitali ya Al-Ma'madan katika ukanda wa Gaza kwa bomu lenye uzito wa tani 1 na kuwa shahidi raia karibu 1100. Jinai hiyo iliyofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israeli imetajwa kuwa ndio Holocaust halisi. Utumiaji wa bomu hilo la Marekani lenye uzito wa tani 1 umefanya idadi ya wahanga hospitali ya Ma'madan kuwa kubwa mara 4 zaidi ya uhalifu na jinai ya Deir Yassin mwaka 1948. Utawala wa Kizayuni wa Israeli ulishambulia kwa bomu hospitali hiyo wakati ukijua kuwa kulikuwa na wagonjwa na majeruhi wengi ndani ya hospitali hiyo. Utawala wa Kizayuni ulilenga kwa maksudi hospitali hiyo ili kufidia kushindwa na kipigo cha aina yake katika operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa. Hata hivyo, jinai ya Al-Ma'madan imedhihirisha tena kwa sura ya kinyama wa kigaidi ya utawala wa Kizayuni mbele ya macho ya ulimwengu. Wizara hiyo pia ilitangaza kwamba idadi ya wafia dini na waliojeruhiwa chini ya vifusi ni kubwa zaidi ya ile iliyochapishwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Yako mengi ambayo yameendelea kushika kasi na tutaendelea kuyafukunyua hapa. Waziri wa mashauri ya kigeni wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesema kuwa wanatarajia kuona uhalifu wa kivita dhidi ya Gaza ukikomeshwa haraka iwezekanavyo. Akielezea wasiwasi wake kuhusu hali inayotawala katika eneo la magharibi mwa Asia, waziri wa mashauri ya kigeni wa Iran amesema tunatarajia kuona uhalifu wa kivita dhidi ya Gaza huko Palestina ukikomeshwa haraka iwezekanavyo. Hussein Amir Abdullahian amesema hayo baada ya kuondoka Jeddah, Saudi Arabia kwa ajili ya kurejea nchini, ambapo amezungumzia mkutano wa dharura wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu na matukio ya hivi karibuni katika ardhi inayokaliwa kwa mabavu ya Palestina, na kusema kuwa wanachama wote wamekubaliana kwamba wanaharakati wa kisiasa hawapaswi kufumbia macho mauaji ya raia, wanawake na watoto, na ni lazima wachukue hatua. Kadhalika, Abdullahian amekosoa uwepo wa Rais Joe Biden wa Marekani katika eneo la uungaji mkono wake kwa utawala wa Kizayuni wa Israeli. Waziri wa mashauri ya kigeni wa Iran ameashiria kuwepo kwa wasiwasi mkubwa katika anga kikao cha dharura cha Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu na kuongeza kuwa kila mtu ana wasiwasi na kuenea kwa vita, na bila shaka kwa hali ambayo sote tunaishuhudia, suala hili ni jambo lisiloepukika na tukio kama hilo linaweza kutokea saa yoyote. Waziri wa mashauri ya kigeni wa Iran pia amezungumzia madai ya kichekesho ya Wazayuni na Wamarekani kwamba hospitali hiyo ililengwa huko Gaza na harakati za Jihadul Islam na Mukawama, na kueleza kwamba kujitokeza Marekani kwa nguvu zake zote za vyombo vya habari na kumuunga mkono Netanyahu kuhusiana na jinai hiyo isiyo na mithili dhidi ya wagonjwa, hilo haliwezi kuusafisha uso mchafu wa Netanyahu na haiba yake ya kikatili. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Yako mengi ambayo yameendelea kushika kasi, tutayatizama hapa kwa kina zaidi. Kwingineko, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amewaambia wabunge wa Ujerumani kwamba taifa hilo linasimama pamoja na Israeli na kwamba msaada wa kibinadamu ni lazima uwafikie raia wa Palestina wanaopitia hali ngumu. Kansela huyo wa Ujerumani alihutubia bunge la Ujerumani Bundestag baada ya ziara yake nchini Israeli siku ya Jumanne. Scholz amesema katika awamu hii ngumu Ujerumani pia ipo upande wa Israeli, akiongeza kuwa raia wa Gaza ni lazima wapate msaada wa kiutu na utoaji wa msaada huo ni lazima uwe sehemu ya mkakati wowote ule wa kusonga mbele. Amesisitiza kwamba Israeli ina haki ya kujilinda. Kansela huyo wa Ujerumani amesema tayari amezungumza na Israeli, Jordan na Misri kutafuta njia ya kufikisha misaada mjini Gaza. Ameongeza kuwa katika mazungumzo yake na viongozi hao wa kikanda alielezea umuhimu wa kudhibiti mapigano hayo ili kuzuia yasisambae katika eneo zima la Mashariki ya Kati, kwamba juhudi zote zinapaswa kuchukuliwa kuepusha hilo kutokea. Ametahadharisha kwamba itakuwa kosa kubwa kwa Iran au kundi la wanamgambo wa Hezbollah kuingilia vita hivyo vinavyoendelea kati ya Israeli na Hamas. Kiongozi huyo wa Ujerumani amesema jambo muhimu lililobakia hivi sasa ni kuhakikisha watu waliochukuliwa mateka na kundi la Hamas Wanaachiwa huru bila masharti yoyote. Scholz amesema aliona nyuso zilizojaa hofu wakati alipozungumza na baadhi ya jamaa za watu hao alipokuwa ziarani mjini Tel Aviv siku ya Jumanne. Kando na hayo, Scholz amesema Baraza la Ulaya limeungana katika kuiunga mkono Israeli na akasisitiza kwamba visa vya chuki dhidi ya Wayahudi havina nafasi Ujerumani na taifa hilo halitaruhusu kamwe maandamano ambayo matamshi hayo yatatumika. Amesema hayo baada ya kisa cha hivi karibuni cha sinagogi la Kiyahudi lililoko mjini Berlin kushambuliwa kwa mabomu. Shambulio hilo limetokea wakati visa vya chuki dhidi ya Wayahudi vikiongezeka kufuatia mzozo unaoendelea kati ya Hamas na Israeli. Kumbuka mzozo huo ulianza tarehe 7 baada ya kundi la Hamas kufanya mashambulizi kusini mwa Israeli na kuwaua takriban watu 1300. Palestina imeripoti mauaji zaidi ya watu 3000 kufuatia na mzozo huo. Marekani na Umoja wa Ulaya ikiwemo Ujerumani zinalitaja kundi la Hamas kuwa shirika la kigaidi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice, and follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.